Sayyidi Habibi Taha Ahmadi. Zid lahu maqama mahmuda wa darajatal ali Ahmadi. Ya Rabbi ighfir li Sayyidi Habibi Taha Ahmadi. Bakarna wa Umarina wa Uthmanina Ahmadi. Ya Rabbi ighfir li Sayyidi Habibi Taha Ahmadi. Ma sadilahi Ali wa tabi'ina Ahmadi. Ya Rabbi ighfir li Sayyidi Habibi Taha.
Sio dhikri? Wapi tumetoa tutoe sauti? Aya ishasema wadhkur rabbaka fi nafsika. Wapi umepata sauti wewe? Ukae kimya. Ukae kimya, sio ujumbe tu kwenye bismillah. Yani bismillah tu ndio ujumbe moyoni mwako. Mungu kasema mtaje Mola wako moyoni mwako kwa unyenyekevu, kwa hofu, kinyume cha kutoa sauti. Sasa wewe usifiche bismillah tu. Ficha zote, Qur'ani yote dhikri. Au Qur'ani sio dhikri? Sasa ifiche, kutakuwa na jamaa. Umefunga hivi kimya, ukainama, hapo watu watakuona wa nyuma na watafuata. Uko kwenye sijida, huyu wa nyuma asikilizia wewe kwamba ule muinuko wako. Sasa nguo yako ni laini laini, ukiinuka ni kimya kimya, huyu wa nyuma yako atajua. Huyu akiinuka wa nyuma yake, wa nyuma yake, itakuwa sasa huyu kisha sujudu ya pili, kisha maliza, bado watu wanainuka kwa kufuata wa mbele, kwa kumuona ishara ile ya kuinuka wa mbele. Kutakuwa kuna sababu ya jamaa. Hili jambo linatakikana watu tufahamishane, tutambulishane, ili kwa pamoja Waislamu tushiriki katika kumdhikiri Mwenyezi Mungu ndani ya swala na nje ya swala. Usimuone mtu akipenya penya watu wewe ukamlaumu tu. Ulishawahi kumwelekeza? Kishaelekezwa wadhkur rabbaka, ni aya tena nzito, wala haipepesi pepesi. Kwa hiyo aya hii kwa ufupi tu, kwa muktasari, jamaa itakuwa imekufa. Sababu adhana hazipo, mtu huku bismillahir rahmanir rahim haipo, huyu imamu sijui nani Bilali Allahu akbar Allahu akbar haipo tena. Sasa aya ile, ndugu zangu Waislamu, ilikuja wakati wa hofu. Wakati Waislamu mkisikika mmesilimu, yani Uislamu ulianza taratibu taratibu na mtu mmoja mmoja mpaka ukaenea duniani. Lakini unatangaza Uislamu katika dola ya kishirikina inayoabudu masanamu, inayoamini katika Mungu moto, katika masanamu, katika vitu mbalimbali, Mungu atende, sijui Mungu wa kitu gani, yani watu kama hao wenye dola. Alafu wewe umetumilishwa na Mungu, huna wembe, huna bunduki, huna chochote. Alafu ukatangaze acheni huo kuabudia masanamu, muabuduni Mungu mmoja. Ni jihadi, sio jihadi? Ilikuwa mtu kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, akifa peponi. Kama pale alivyotamka, alikuwa na pombe kichwani, ametoka pale kwa mwanamke, hukumu hakuna hiyo, ametoka si kufanya, yani mambo mengine hakuna hapo. Wakati huo mtu akitamka shahada tu tayari kishakuwa na jihadi kubwa kuyakataa masanamu. Imani zikalelewa, watu walivyoiva wakaletewa swala, yani kidogo kidogo, alafu wanawekewa hukumu hii, wanaondolewa hili, mpaka miaka 23 dini ikakamilika. Swala ala Nabii Muhammad. Kwa hivyo haiwezekani hukumu zote zitoke mara moja. Sasa wakati huo watu wakisilimu wakijificha ndani ya nyumba, tayari ishaenea fitina kwenye mji mzima, serikali nzima. Lazima tudhibiti huu Uislamu wa Muhammad bin Abdullah. Mpaka ikafika mahala anatoka katika nasabu sharifu tukufu, katika sharafu tukufu kabisa. Tutafanyaje? Tushirikiane makabila yote sawa ya Kikuraishi, tumdhuru kwa pamoja. Kuna wakati wakakubaliana wapige panga kwa dharuba ili asilaumiwe kizazi kile ndo kilichomuua huyu, kikapata vita na vingine. Haya yote ni jitihada za kuhakikisha Uislamu usikue, lakini tufanikiwe, tusibaki na fitina pamoja na kumuua Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Hilo wakati halijafanikiwa, mikakati inaendelea, watu wanapata imani, wanasilimu, wanateswa, wanauawa, wanadhalilishwa, wananyanyaswa kiasi mtumwa wa kawaida ananunuliwa labda kwa ngamia pengine watatu, lakini ukisilimu unaweza kununuliwa kwa ngamia 10, 20, 30, ili mradi kuwakomoa, mshindwe kumnunua huyu mtu, kumkomoa apate mateso, wengine wahofie kuingia Uislamu. Salu ala Nabii Muhammad. Mazingira kama haya, watu wakiendelea kufanya ile kumdhikiri Mwenyezi Mungu, kumtaja Mola wao kwa sauti, Uislamu tungeupata? Tusingeupata. Sasa Mwenyezi Mungu ndipo akasema, wadhkur rabbaka fi nafsik tawarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawl, mtaje Mola wako moyoni mwako kwa unyenyekevu na kwa hofu, kinyume cha kutoa sauti asubuhi na jioni. Wala takum min alghafilin, sababu kumbe ndo hii, lakini usiwe mwenye kuacha. Sawa, ndio maana mwisho imekuja lakini usiwe mwenye nini kuacha kabisa, hapana. Lakini mtaje moyoni mwako bila kutoa sauti, Mungu anajua, lakini usiwe mwenye kuacha. Hii ni wakati wa dharura. Lakini kuna wakati ukiangalia sababu nuzuli ya aya hii utakuta maswahaba walikuwa wakitembea wakipandisha mlima, wamechoka na wanaswaumu, huku wanamdhikiri Mwenyezi Mungu. Na ilikuwa wakati ule lazima waonyeshe kwamba Mungu wao wanamkubali na wanamtaja kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akawaletea aya hiyo miongoni mwa sababu nuzuli kwamba sipate mateso huku mnatembea, huku mmebeba mizigo, mmechoka. Sasa hebu tajeni tu moyoni, Mungu anajua. Swali ala Nabii Muhammad. Sasa nini kilitokea wakati Waislamu wako kwenye hali ya unyonge namna hii? Kilichotokea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujibu dua ya Bwana Mtume Muhammad, jua ya Bwana Mtume Muhammad, dua ya Bwana Mtume Muhammad. Nilikuwa nasikiliza sauti ya tani kule, sijaisikia. Alhamdulillah, imefika sasa. Sasa basi, wakati ambapo Waislamu wako kwenye dhiki, Mtume akiomba ya Rabbi, wale wanaume vidume vile, maana katika wale Makuraishi vilikuwepo vidume, kikitoka hapo kinafanya chochote chochote kile anafanya. Sasa siku hiyo Mungu akaleta sababu katika wale watatu, alau unipe mmoja ya Rabbi tupate nguvu tuondokewe na unyonge, mpaka lini hali hizi? Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu. Sallu ala Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu yuko kwenye mimbari, anaweka mikakati ya kuwadhuru na kuzuia kudhibiti Uislamu usiingie katika kuharibu mila ya Kikureishi, mila ya kuabudia masanamu. Mungu akampa mtu mmoja ujasiri, maana Sayyidina Umar alikuwa sio mtu wa mchezo, yeye upanga tu, alivyokuwa ndani ya ukafiri na alivyokuwa ndani ya Uislamu, sawa? Ndio akaitwa Umar al-Faruq, sawa? Jina ile maana yeye ni mwenye kufarikisha baina ya haki na nini. Mtume akishasema, Mwenyezi Mungu akisema kwamba pombe haramu, alafu wewe ujidai kwamba ngoja nimalizie hii ya mwisho, bwana Sayyidina Umar asubiri amri ya Mtume, swalo ala nabii. Wewe utachezea upanga tu, utachezea upanga shingo kule. Lakini ukikutana na Sayyidina Ali, na hebu ngoja bwana, vipi bwana, kwani si nilikuwa naimalizia hii kabisa? Hapana, uruhusiwi. Huyu babu hikma wa babu ilmu wal hikma wal adab, huyu Sayyidina Ali. Lakini ukikutana na Sayyidina Umar, yani Mungu kishasema hivi, wewe bado unaendelea, ni upanga tu, utajua mwenyewe. Sasa Mtume swalla sana anasema alislamu qawiyu bidirrati Umar, Uislamu umepata nguvu kwa kusilimu Umar. Sallu ala Nabii Muhammad. Kwenye hutuba huwa tunasomewa somewa za Ijumaa, hutuba ya pili ile ya Sheikh Muhammad Nasr, ile hutuba ya pili. Kwa sababu gani? Umar anasimama kwenye mimbari, anatokea mwanaume ambaye, wewe nini bwana, wewe unatuzuilia sisi tusifuate haki. Yaani watu wanaathirika, lakini wanabanwa na utawala. Sisi unatuzuilia sisi juu ya haki, mbona dada yako kishasilimu nyumbani? Watu wanafanya ibada, wanamtaja Mungu wa Muhammadi, wanamtukuza ndani ya nyumba ya ndugu yako, wewe unatuambia sisi nini bwana? Yaani Mungu kampa huyu ujasiri ule kwa sababu tuipatikane sababu ya Omari kuingia katika Uislamu kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Omar akatetemeka, mambo gani haya?
Kudhalilika gani kiasi hiki? Dadangu akatoka mbio na upanga wake akawaacha watu kwenye mkutano. Lakini alipofika kule wakawakuta wanaume, nini? Hakuna uruhusiwi kuingia. Wanaume wamesimama mlangoni. Nipisheni jamani. Kwanza alifika kwa dada yake. Alipofika kwa dada yake akasikia Qur'ani inasomwa, ikawa inamuathiri ile Qur'ani, yale maelekezo yanayozungumzwa mle. Haya maneno haya ni ya kutungwa kweli? Hapana, Mungu huyo Subhanahu wa Ta'ala anatafuta sababu, likulli shay'in sababu. Sababu, haya maneno haya. Na yeye kasahau kama katoka kule hajaifanye kazi ya kumchinja dada yake na wanaomsaidia kumtangazia Uislamu wake. Akasukuma mlango ule akaingia. Baada ya kusikiliza maneno ya Shamwathi, anamwambia yule bwana, nipe hizo mbao zako, maana alikuwa anaandika kwenye ngozi ngozi, nipe. Yule bwana akautupa kule, na yule bwana mvunguni huko anajiarishia. Swala ala nabii, wewe unafanya mchezo na Saidina Umar. Kashaingia huyu jamaa swahaba, anajua leo tayari kifo changu kimefika, tayari hapo mikojo kila kitu yuko chini ya uvungu. Dada mtu kwa sababu ni kizazi kile kile na afya ni ile ile, kamdhibiti kakake, humfanyi chochote, mimi hapa, huyu kaja kwa niaba yangu. Swala ala nabii Muhammad, nipe hiyo. Kumbe mwenzao kishaathirika, atakaa asome yale maneno kwa utulivu, akaona hao wananichelewesha, mimi nataka haya. Na bwana, la yamasuhu ila almutahharun, ndio Qur'ani, ndio amri yake, hagusi bwana isipokuwa mtu aliyetohara, wewe ni najis. Huyu ni dada anamwambia kaka yake. Sasa sisi kama kina Mbukuzi, ukisimama ukiwaambia ndivyo ilivyo jamani, kuna vitu lazima visemwe. Sasa ambia wewe bwana uruhusiwi, haigusi mtu alisipokuwa aliyekuwa tohara. Swali ala nabii. Dada anamwambia kaka mtu, kwa kuniua mimi usimguse huyu. Kumbe akaona wananchelewesha, akatoka mbio mpaka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika mabwana, bwana Umari anakuja, anasema mwambieni aingie. Swali ala nabii Muhammad. Kuingia mle, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Sallu ala nabii Muhammad. Mtume anasema alislamu qawiyu bidirrati Umar. Baada ya kuingia ndani kuchukua shahada, muda umefika, Bilali na kibuyu chake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maana watu wajue jamani, jiandaeni sawa. Saidina Umar damu inamchemka, akamwambia ya Rasulullah, hii ni dini ya haki Na huyu Mungu Allahu akbar, Allahu akbar tunayemwabudia ndio Mungu aliyekutumisha wewe kwetu sisi umma wake. Sasa kuna haja gani Saidina Umar ya kuomba idhini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alichukua kibuyu cha Bilali akakipiga na chini, akamwambia toa adhana, toka nje. Swala ala Nabii Muhammad. Akatoka nje Saidina yule Bilali bin Rabah. Ukiona katika zile movie zile utaona anavyotetemeka, Allahu akbar, Allah, yani haamini yeye mwenyewe hajiamini. Swala ala Nabii Muhammad. Kile kitete, ile furaha ikawa ile adhana yenyewe inatoka kwa mtetemeko mtetemeko. Hali ilikuwa ni nzito. Sasa watu katika mji wametaakari, kuna jambo gani tena? Inakuwaje? Asema hapana, huyu kama sio fulani fulani, kama sio fulani, watu watatu watajwa tajwa, hawawezi kuwa na ujasiri huu, watuletee habari yao ya Allahu akbar, Allahu akbar. Hapana, Mungu mkubwa huyu Mungu wa Muhammad. Wakawa sasa washaanza kulegezwa na nyoyo zao milio, wanajua kuna kidume kimeingia kwa Waislamu. Salu ala Nabii Muhammad. Mtume asema alislamu qawiyu bibirati Umar. Sasa watu walikuwa tayari, wala takum minal ghafilin, lakini msio wenye kuacha. Watu washakuwa huru, furaha yao katika kubanwa banwa na Mungu wao, furaha yao kuonyesha mapenzi na mahaba yao. Watamtaja vipi Mola wao? Lazima watakuwa na jazba, si ndio? Sasa ile jazba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya, wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Sadaqallahu alazim. Salu ala rasuli Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Haya maneno yanakuja kuzuia, wala usijafanye kuwaonyesha wao kwamba sisi tuna nguvu na wewe bwana, wala tajhar biswalatika, wala usifanye kelele katika swala zako, wala tukhafit biha, wala usifanye tena ile sauti ya hofu ile, wala takum minal ghafilin, kwamba lakini usiwe mwenye kuacha. Sasa hofu haipo. Sasa ambia wala usifanye tena ile sauti ya nini?
Ya hofu. Wabtaghi baina dhalika sabila, tumia sauti ya kati na kati. Swalu ala Nabii Muhammad. Ndio tukapata haya tunayokwenda nayo, watu wakimaliza ibada kufanya adhkari kwa pamoja. Na hili jambo wakati wa Bwana Mtume swalla salam lilifanyika baina ya Mtume na maswahaba. Ndio maana kuna hadithi mapokezi ya Sayyidina Abu Huraira na maimamu wengine wapokezi wa hadithi wanasema, huyu tulikuwa tukimsikia Mtume baada ya swala akileta istighfari mara tatu hivi, alifanya kimya kimya watu wangesikia? Akileta ayati kursi hivi, alifanya kimya kimya watu wangesikia? Kwa hiyo hayo ni mapokezi mbalimbali, hizi adhkari zote zina mapokezi, kila utakaoishika ahlan, huwezi ukashika zote zote huwezi, lakini shekhe wako akikupa chukua hii na hii shika, wewe ukasoma ukaona mimi nishike hii na hii kwangu imekuwa shika, lakini usiwe mwenye kuacha kufanya adhkari baada ya swala, ama kuzifanya kwa jamaa kwa pamoja. Yadullahi ma jamaa, hii swala ya jamaa hii kwa nini iwepo? Kwa sababu ile swala ile surati al-Fatiha ni dua ile, na watu wakimaliza kusoma imamu watu wanaitikia nini? Amin. Na ndio hiyo hoja kwa wale majuhali wasema, wapi watu waliomba dua akaitikia amin? Hii surati al-Fatiha ikisoma muitikia amin. Kwa nini ikisoma kul huwallahu huitikia amin? Si inaeleweka? Ikisoma kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid, mbona muitikie amin? Lakini surati al-Fatiha ndiyo nguzo katika miongoni mwa nguzo za swala, na surati al-Fatiha ukiipunguza swala haipo. Ndio maana juzi nilisema hapa nilipopata fursa nikasema, ukiswali swala yako nyuma ya mtu ambaye hasomi bismillah katika surati al-Fatiha, kapunguza katika zile aya 7, na mtu akipunguza swala yake nayo haipo, na wewe unaifuata huna swala. Nikatoa ushahidi ndani ya msaafu kwamba pale palipotengenezwa kwamba bismillah ni 0, hapa mwisho aya ya mwisho hii ikawa ya 6, wao wakaifanya katikati kijisita cha ujanja ujanja na pakawekwa lamu alifu. Alafu ukifungua nyuma ya msaafu ambao uruhusiwi kusimama mahala hapo. Nikauliza hapa, hivi matatu ikifika stage hairuhusiwi kusimama? Yaani polisi haipige mkono, kwa nini umesimama stage? Inawezekana? Sasa Mungu pale akwambia kwa nini umesimama, mwisho wa aya. Jambo hilo katika hukumu ya usomaji Qur'ani halipo. Unapo mwisho wa aya unaruhusiwa kusimama kwa mfumo wako unaotaka, kama vijana wetu wa tajwidi hawa wanaotusomea hii nini, mtu anasoma alafu anatulia, utafikiri labda akamaliza nini, kumbe anavuta ile pumzi aondoke na muondoko gani. Ruksa, si mwisho amefika mahala kituoni bwana, lakini katikati utulia kwa hatua hatua kwa mujibu wa hukumu. Ile hukumu inasema pale walipojaalia ni mgawanyiko wa aya, huruhusiwi kusimama. Nikasema hii ni dalili kwamba hili halina muafaka. Hii sio mada yangu, hii sio mada yangu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili suala la kufanya adhikari hizi kwa pamoja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, tayari utata ulishatokea. Siku moja swahaba huku na maswahaba wakakutana na Ibn Abbas. Afadhali Ibn Abbas huyu hapa atatuondolea utata wetu. Kuna nini? Ambia yeye bwana, huyu bwana anasema watu tukishamaliza kuswali baada ya kufanya nyuradi zile kwa pamoja, zile ni kufanya fanya makelele, hayapo, hayahitajiki. Huyu anasema inahitaji. Vipi tunafanyaje? Sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema inna rafa'a sauti bidhikri hina yusarifu an-nasu min maktuba kana ala ahdi nabii,
Sallallahu alaihi
hakika kuinua sauti kwa kufanya dhikri baada ya watu kumaliza swala ya faradhi, huu ulikuwa ndio mwendo wa Mtume.
wasallam.
Swallu ala nabii Muhammad. Ibn Abbas anaendelea katika maelezo yale, anasema mimi nilikuwa nikijua kwamba nimechelewa jamaa ya babu, nimechelewa jamaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusikia sauti ya dhikri. Hapo Ibn Abbas akiwa mtoto mtoto, hajafikia baleghe, hajawajibikiwa, akisikia zile sauti ya dhikri zile nyuradi, anajua nimechelewa jamaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas sio kuchelewa jamaa kama mimi mwalimu Mbukuzi, yeye alikuwa sio mchezo, lakini alikuwa akijua wakati huo mtoto kwamba nimechelewa jamaa ya Bwana Mtume kwa kusikia sauti ya nini? Ya dhikri. Sasa ilikuwa ni kimya kimya. Leo mtu anakuja katika karne ya 14 hii tangu Mtume kuondoka, anakuambia kwamba haifai kufanya haya. Ibn Abbas anatoa fatwa, wewe acha kuifuata fatwa, wafuata mtu wa kienyeji yenyeji wa karne hizi, wala hajulikani popote.
Pengine hata labda Mwembe Tayari tu hapa, pengine ukizunguka pia kuna wengine pia hawamjui, waliohamia juzi hawamjui, akwambia hayafai na wewe unakubaliana naye. Huyu Ibn Abbas radhiallahu anhuma, yeye ana sifa sita tukufu kabisa ambayo maswahaba wengi hawana. La kwanza, yeye ni swahaba. La pili ni mtoto wa swahaba, maana hakuzaliwa kwenye ukafiri, kazaliwa na swahaba, kakulia Kiislamu. Ndio maana anasema mimi nilikuwa nikijua nimechelewa jamaa ya bwana Mtume kwa kusikia sauti ya dhikiri, na alikuwa hakuna spika, walikuwa wanafanya kimya kimya, hakuna maspika wakati huo, sawa. Kwa hivyo huyu bwana ni swahaba na ni mtoto wa swahaba, lakini pia yeye ni ahali beiti, yani ni katika kizazi cha bwana Mtume, ahali beiti wa Mtume swalla salam. Lakini yeye alikuwa ni mwanachuoni wa maswahaba, mwanachuoni wa maswahaba. Wale maswahaba pia walikuwa miongoni mwao wako wanazuoni wao, akilishwa vitu vimekaa, akilishwa vimekaa, watu wakitatizika na jambo, mimi nimesahau bwana Mtume alisema hivi, yani wako safi kabisa. Lakini Mtume swalla salam alimfanyia dua maalum kwa kuweka kinywa chake Mtume juu katika kinywa cha swahaba Abdallah bin Abbas, akamtemea, kamuombea dua, akamtemea kwamba yeye awe ni faqihi katika dini. Masala yote ya kisheria ukienda kwa Ibn Abbas, hata ukimwamsha usingizini atakutolea ufafanuzi wake. Swala ala Nabii Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Lakini sifa ya sita ni mtu ambaye, mtu wa kwanza, mwanachuoni wa kwanza kuandika tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu kwa Kiarabu. Sawa? Yaani alijua hawa Waarabu pia hiki Kiarabu kilichotumika cha Qur'ani watakuja kutafsiri wanavyotaka wao, na tafsiri wakitaka huyu atatafsiri wanavyotaka yeye, hatutokwenda sawa. Akaandika tafsiri ya kwanza ya lugha ya Kiarabu Ibn Abdallah bin Abbas, tafsiri wa Ibn Abbas. Sawa? Kwa hiyo sifa hizo, mtu kama huyu anatoa fatwa, anasema kuinua sauti ya dhikri baada ya watu kumaliza swala, huo ndio mwenendo wa Mtume. Wewe unamsikilizaje mtu wa kienyeji kama Mwalimu Mbukuzi? Yaani mtu wa mtaani, mtu ambaye hajulikani popote. Sio, inaeleweka? Kwa hivyo hapa tunapata yakini kwamba hili jambo liko sahihi. Sasa nini kinachoendelea ndani ya Uislamu? Kuna makundi matatu. Ukisilimu, ukipiga shahada, we Muislamu. Ukafanyia kazi yale ya Uislamu unakuwa muumini, lakini ukachukua yale ya Uislamu baadhi, mengine ukayakataa, wewe unakuwa mnafiki. Kwa hiyo sifa tatu moja hapo lazima uwe nayo. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai wa man yudlillah falan tajida lahu sabila. Sadaqa Allahu al-azim. Kwa hiyo ukimwona mtu anakataza adhkari za pamoja, huyo mnafiki. Sio maneno yangu. Mungu anasema hakika wanafiki wanamhadaa Mwenyezi Mungu, naye Mungu anawahadaa, yani kama vile hawajui. Mpaka alipotaka siku hiyo akamwambia Rasul fulani mnafiki fulani, na mtume akiwaamini kweli kweli, lakini wao wanamhadaa Mungu, naye Mungu anawahadaa kama hawajui. Lakini utawajuaje? Anasema wa idha qamu ila salati, utawafahamu pindi wanaposimama katika swala zao. Qamu kusala, yani usimama kwa uvivu uvivu, kwa unyonge unyonge, kama wenye kulazimishwa. Yurauna nasa, ili waonekane na watu, tuwaonyeshe watu na wao kwamba ni miongoni mwao na wanaswali kama kawaida. Wala yadhkuruna Allaha ila qalila, wala hawamtaji Mungu hawa wanafiki isipokuwa kidogo mle kwenye swala. Allahu akbar, sami Allahu liman hamd, Allahu akbar. Hawamtaji Mungu isipokuwa kidogo. Wakimaliza pale, haya mengine yote hawayataki, kwa sababu sifa yao ni unafiki. Kwa mtu anayekataza haya ya kufanya adhkari kwa pamoja, maana yake anaingia kwenye sifa hiyo kwa mujibu wa Qur'an. Soma maneno yangu, Mauzo ukasema ana maneno makali makali, Mungu si ndo kayazungumza? Kwani yeye mimi ndo nilosema wanafiki watakuwa kwenye swala zao wanasimama kwa uvivu vivu na hawamtaji Mungu isipokuwa kidogo? Kwa kuzuilia haya mambo ni mtihani.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman adhlamu, ni nani aliyekuwa dhalimu mkubwa mimman manaa masajid Allah, kuliko yule ambaye anazuilia misikiti ya Mwenyezi Mungu, ayudhkara fiha ismuhu, humo lisitajwe jina lake. Sasa watu wakimdhikiri Mungu, wewe umenuna. Wasaa fi kharabiha, tena akazidisha kufanya uharibifu. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, haikuwa watu hao kuingia kwao mle isipokuwa bwana kwa uoga uoga, kwa yani wanaingia mle hali ya kuwa ni waoga waoga, wana hofu. Kwa nini ujitie hofu na wewe ni Muislamu safi? Lakini una hofu, unamwingia, sijui mauti yatanikuta na mimi nionekane niko humu. Hao ni wale wanafiki walikuwa wakijitambua. Sasa yale mafunzo yao sisi tusiojitambua tunawafuata, tunakuwa ni wanafiki tusiojitambua. Sawa? Makuna mnafiki alijitambua kabisa. Sasa yule Mungu anasema wanaingia humo isipokuwa kwa hofu. Kwa hiyo haya inasema mpaka mwisho, lakini hawa hakuna dhalimu mkubwa kuliko anayezuilia ndani ya nyumba ya Mungu lisitajwe jina lake. Kwa kumdhikiri Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yake ni jambo lililokuwa bora na tukufu na adhimu, na ibada zote zinahitimishwa na hilo. Watu wakienda vitani, vita ndio jambo zito kabisa, lakini Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha laqi imenitoka tu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtakapokutana na jeshi la makafiri wakawa wanapiga vita, anasema fathbutu, yani.
نظرت بعين الفكر في حال حضرتي حبيبا تجلى للقلوب فحنتي. سقاني بكأس من مدامة حبه، سقاني بكأس من مدامة حبه، وكان من الساقي خماري وسكرتي.
الساقي خماري وسكرتي
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
نادمني في كل يوم وليلة، نادمني في كل يوم وليلة، وما زال يرعاني بعين المودة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، لا نرتقي المقام إلا بذكركم. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
فضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بفضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بعث لنا هذا وليك الحقيقة. بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، جاهي وليك الأمين ومربنا الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو نورنا وجوهرنا ومعدن الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
باه بهي أي كبدر علامة، باه بهي أي كبدر علامة، وما بين كتفيه علامة محمد. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
سعدية الحال تدرى البصائر، سعدية الحال تدرى البصائر، عليكم بالذكر الفرية عند المحشر لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
الله الله.